Maandiko yanasema hivi, dhambi zote mwanadamu hufanya nje isipokuwa uzinzi hujifanyia yeye mwenyewe. Inaonyesha ni kama mtu anayefanya dhambi ya uzinzi ni kama anayejiua mwenyewe. Sio kwamba unajiua kimwili, maana yake unauondoa uwepo wa Bwana kwenye maisha yako. Nakumbuka kuna mahali mchungaji fulani, sitamsema kwa jina, alikuwa ni mtu huduma yake ilikuwa vizuri tu. Alikuwa hasa ametoka kuoa kama miezi mitatu hivi toka atoke kuoa, akampa mimba mwanafunzi. Tokea pale kanisa lote lilikufa. Huduma yake ikaishia pale na mpaka leo ni bodaboda. Kilichoua huduma ukiangalia sio vita wala sio serikali walifungia kanisa, no, ni kwa sababu ya zinaa ikaua ule uwepo wa Bwana ndani yake. Kile kilichokuwa kinashikilia huduma kikatoweka. Ghafla akaanza kujihisi yupo uchi, akaanza kujihisi hana nguvu, maneno yake yakawa hayana nguvu. Ghafla maneno yako yanakuwa tupu, unakuwa huna nguvu tena. Yaani maneno yako yanakuwa empty. Bwana asifiwe sana. Unaanza kutembea kama hauna nguo hivi, unaanza kutembea kama hauna maana hivi. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Bwana umeondoka. Uzinzi ndio kitu cha kwanza kinachoua maisha ya watu wengi. Niamini, uzinzi umeua maisha ya watu wengi duniani. Watu wengi sana walikuwa vizuri sana kabla hawajaingia kwenye uzinzi. Unakumbuka mwenyewe enzi hizo, ulikuwa ni mtu mwenye nguvu sana rohoni. Ulikuwa unatembea na uwepo wa Bwana. Ulikuwa ukimtamkia mtu baraka inatokea. Ulikuwa ukisema mtu kitu kinatokea. Lakini kuna mahali kuna jambo liliingia hapo. Ghafla maisha yako yakabadilika. Leo unatembea kama hauna maana hivi.